Wakati wa Bwana najua atambadilisha. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Wewe una uweje? Angalia jirani yako usoni, mwambie wakina Kaini kamdomo. Wakina Kaini anaongoza kwa nini? Kwa kamdomo. Wangapi wameanza kugundua wao wanaangukia wapi? Wewe unafikiri kuna mtu leo atakubali kuangukia kwa Kaini? Hata mmoja. Wangapi akina Habili nione mikono yao? Sio, wakina Habili. Nione mikono yao. Sio. Funga namna hiyo akina Habili. Alafu mpigie Bwana makofi. Habili ni mtu wa kujifunza. Usijifunze kwa walioshindwa. Na utafanya nini? Utashindwa kesho. Hata wewe utashindwa. Jifunze kwa mtu aliyefanikiwa. Hata kama utachukua muda mrefu, kuna wakati utafanikiwa. Mchungaji mmoja anatoa ushuhuda, anasema hivi. Wangapi tunakumbuka kipindi miaka ya nyuma alikuwa amevuma sana Zakaria Kakobe. Wangapi anakumbuka? Kakobe ndio mtu wa kwanza duniani kuitwa Freemason. Anaibia watu hela, anaibia dhahabu, mpaka na wachungaji. Mwaka 2005 Kakobe kabidi aite kongamano. Watu wamempiga wachungaji, wasema msiende kwake, huyo ni mchawi na lijoka likubwa pale madhabahuni. Neno la Mungu vizuri, akikufundisha unaelewa. Watu wakaanza kumpiga majungu, wachungaji wanampiga majungu mtumishi wa Bwana pako, basi mje mlitoe hilo joka na mimi niwe mtumishi mzuri. Akawaita, akaita mikoani, akaita na sehemu zote, wakaenda pale. Wakina Gamanywa ndo watu wa kwanza. Gamanywa akasema, bwana mimi nime